What started as a recovery mission for the body of a man who drowned in River Nzoia 2 weeks ago turned tragic after five people drowned in one of the recovery boats. The five lost their lives after paying to take a leisure ride on a government speedboat, as Fred Kagonye now reports.
Dejected, they look on as the waters flow downstream. It is here that their loved ones and friends lost their lives.
Kuna boti ingine ilikuwa imebeba watu na hao watu waliangamia kwa maji, lakini kuna wanne walitoka na watano wakaenda kabisa mpaka waleo wajapatikana.
The sight of a speedboat is a rare occurrence in the area, with curiosity getting the better of 8 boda boda operators who wanted to get a seemingly once-in-a-lifetime experience. The 8 parted with 50 shillings each for a leisure ride that led to 5 of them to a watery demise after the speedboat hit a rock and capsized.
Akasema okay, ni sawa, leteni hiyo pesa. Tukampatia pesa. Sisi tukafanya nini? Tukapanda hiyo boat.
Of the boat's 9 occupants, Colin Sango has a life jacket to thank for being alive, while his 2 colleagues and the coxswain have their swimming skills to thank.
Dereva akasema hebu angalieni, tunakufa, tunakufa, tunakufa. Sisi pia tukiona hivi kama tunakufa, wengine pia walirukaruka. Mtu kama mimi nilibaki kwa mimi nilivaa tu life saver.
The families are now seeking support from the government for the speedy retrieval of bodies of their loved ones.
Serikali inaweza saidia sisi wazazi vile hii bodi inaweza toka nini ndani ya majini.
Tumekaa tu hapa na tumekaa tu tunangojea na tuoni watu wa kutoa watoto kwa maji. Sasa tunangojea na tuoni. Serikali atusaidie kwa hiyo.
The incident comes few weeks after a water bus capsized on Lake Victoria. Fred Kagonye, KTN News.